Unavuka na nani, unatakia nani kila la heri ya heri njema ya mwaka mpya.
Yes. Ndani ya 2019. Naam.
First before we start, I personally nataka kutakia familia nzima ya Media Mass hapa kwetu, tukianza na yule mwidi anaitwa nani?
Yes. Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Fernandez.
Bas Fernandez, alafu kuja kwa huyu bwana mfupi huyu anaitwa nani?
Mm-hmm. Ken Ngaruiya.
Ken Ngaruiya, rafiki yangu sana huyo bwana.
Mm.
Alafu mami boss mwenyewe Joyce Geturo, kisa kwake Big Boss Mwakideu, alafu Sami Mandefu, ikiteremuka tu mpaka kwako.
Yes. Mm-hmm. Naam. Paka kwangu.
Wewe ndio wa mwisho kabisa upande yako na alafu familia yangu, mama watoto, watoto wangu wote wenye nawajua, wenye siwajui, wote nawatakia kila heri njema ya mwaka mpya.
Asante. Mm. Mm. La heri. Naam.
Kisa mamangu mzazi ambaye sahii anapitia, unajua kupoteza dada na ndugu yako
Yes. Mm. At the same time. Pole mami.
imekuwa nzito kwake sana.
Pole.
Mama alikuwa analia mimi sijaona mamangu kwa muda akiwa kwa machozi, lakini ile ilituzidi. Nataka
Mungu ampe nguvu. Pole Mama Jalas.
tutakuwa na maziko tarehe 12. Alafu najua Joyce Gituro ni jirani yangu huko nyumbani.
Ushago. Kwani Joyce Kisumu anaenda kutafuta nini?
Si yeye huko ameolewa.
Eldoret ameacha shamba yote huko. Kwanza jirani yako. Joyce, what is wrong? Of all the places unaenda tu kukaa kando ya kina Jalas. Ah, kiongozi umechoma. Ni jirani yangu.
Nilikwambia D, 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 D. Tulia, Mungu akupige na tochi ya baridi.
Sitaki.
Mungu akusabulie na tochi ya baridi. Sa yule ni mtoto wangu D na uonekaniwe. Lakini sasa shida iko wapi Joyce akiwa?
Oh. Hii story ulikuwa unaanza kusema Joyce ni jirani yenyu, ameolewa kando ya hapo kwenyu, urudi uniambie niolewe.
Sijaongea mambo ya kuolewa, sijaongea.
Tochi inatokea wapi na Mungu?
Mimi nimesema sauti yako ikiwa juu kabisa inashtua.
Jalas, I am the man in my house. Mi ndio nakulaga firigisi imondo, mi ndio natengezewa supu asubuhi nitoe lock. Mi ndio nakujaga saa 9:30 asubuhi napiga mlango teke. Are we together? Man for where? Husband for who?
Now, hapo hizo ndio vitu ambavyo
Because which? Hakuna mtu ananioa.
no, na sijakataa mtu wa kuoa ni hakuna, hakuna na hatapatikana hivi karibuni. So hizo ndio vitu ambavyo nataka tuwache 2018. Nataka tu sikia, sikia.
Okay, Jalas, unataka 2019 nikuwe aje?
Bas, na usiongee hadi nimalize.
Ngojea kidogo. Wacha niseme ya mwisho. Wacha niseme ya mwisho.
Sema mamangu.
Mimi kama D presenter 001 saa 2 na dakika 14 31st December 2018. Sio leo 2019.
Bas. Aya, sasa umekubali niongee na utaongea.
Sisemi kitu.
Okay. Sasa D, dadangu, ndoa ni kitu mzuri. Sana sana ukipata mwanaume mzuri mwenye atakusupport. Ndiyo mama, uko na pesa yako, uko na mlango yako yenye unagonga, uko na pesa hiyo supu na niniwa ya lock, uko na hizo vitu. Unanipata? Na wewe saizi hata ukitaka mwanaume saizi wako kupatia muogo, unapata tu muogo vile unataka. So you to yourself you might see everything is complete and nice because you don't want, you don't care, there's nothing a man will add for you. And that is the nonsense we want to live in 2018.
Do I talk now?
That is the nonsense we want to live in 2018. And I just need a man to come into your life. Okay. I just need a man. Utastukia tu umepata mtu tu. Mtu tu mwenye will make you humble and make you nice and feel like maybe men have wronged you before. Men have not been good to you before. So many women are going, No, no, you don't look like you're hurt.
Do I look like I'm hurt?
No, heart does not at I have to see you at, hey, this one is hurt. No, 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 no. And since I can't see it, I don't know what you are going through or what you are feeling or what you want. But to you, you made it clearly. Hautaki mwanaume kwa sababu hakuna kitu mwanaume anakuongezea kwa maisha yako.
Umemaliza?
Whatever you decide.
No, no, are you done?
But naenda kuongea na chama ya mama yangu. Chama.
What?
Chama. Madhe ananisikia saizi. Unajua kwetu nyumbani kuna redio ngapi?
Tatu.
Moja iko kwa gate, ingine iko juu ya maua, ingine iko kwa nyumba. Zote ziko
Ile ya maua niliona Alex akipanda miti.
hapo kwa Milele. Ziko kwa Milele throughout, Milele, Milele, Milele. So mama saizi tunapoongea.
Hata ukimaliza mi pia nitaongea na Madhe.
So chama ya mama yangu wanaenda kukuweka kwa maombi. So that you get a
Madhe pia ako kwa war.
mimi peke yangu ndio niko. I'm the only rebel kwetu nyumbani. Sisi Owuor ni prophet wangu peke yangu kwetu na other millions of other people. So watakuombea. You might not know it, but a man can come from somewhere who might change your perspective of all of men.
Of marriage.
Not all men are bad.
Okay.
Some are dead. Ongea.
Madhe, sina shida na huyu mtoto wako. Usijisumbue mami. Sijui bura, sijui nini.
Chama.
Mama bedmos.
Special prayers.
Okadwa. Sitaki. Na siolewi.
Imagine siku moja tu tumesimama mimi na wewe, nimesimama pale na kuna mwanaume anasema pale, mimi Yusuf nani nani, Yusuf ama Joseph, mimi kama Joseph na kuchukua presenter 001 kuwa mke wangu mbadi nini nini.
Wapi? Yungawa.
Hiyo siku zote nimezoea kukula nyama nusu, nitakula kilo kwa ajili yako.
Njaa itakuua. Kama ni nyama unangojea kwa harusi yangu siolewi.